Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora jasogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutoa notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumegea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya dada taifa all the way from Marekani, hapa namzungumzia bidada Mange Kimambi bwana kumshusha kichambo bidada Shilole all the way from Tanzania. Hii ni baada ya Shilole bana siku ya jana kumsifia bwana mkubwa Diamond, kumwambia kwamba hana baya wala hana mpinzani hapa Bongo, kwa maana kwamba wasanii wote hapa Tanzania bana hawawezi kufika level ambazo amefika Diamond. Lakini pia Shilole amefika mbali zaidi kuzungumza kusema kwamba kakaangu huna baya, kuna mengi ambayo nimekuwa nikikushirikisha, umekuwa ukinisupport kwa namna moja au nyingine, kwa maana kwamba ulipofikia hakuna msanii yoyote yule ambaye anaweza akafika ulipo. Wasanii wengi hapa Bongo wamejawa na laana za wake zao. Ni kauli ambayo amezungumza bidada Shilole bwana siku ya jana kwenye concert ambayo Diamond aliiandaa kwa ajili ya kuzindua Wasafi Festival ya mwaka 2024. Kwa maana kwamba wote tunafahamu kwamba Diamond kila mwaka huwa anakuwa na tamasha lake linalojulikana kwa jina la Wasafi Festival ambalo lilianza tokea mwaka 2017, na ukweli ni kwamba Wasafi Festival imekuwa ikifanya poa sana kwa mujibu wa mwenyewe bwana mkubwa Diamond, kwa sababu siku ya jana bwana Diamond alizungumza mengi sana juu ya mafanikio ambayo amekuwa akiyapata kupitia Wasafi Festival, na tuliona wasanii wengi sana ambao walikuwa wameparticipate kwenye Wasafi Festival. Lakini pia hata jana tumeona Diamond bwana alioalika wasanii wengi sana, na Diamond mwenyewe alizungumza siku ya jana kusema kwamba ikitokea mtu akapiga bomu hapa basi atakuwa ameua industry ya muziki kwa ujumla, kwa sababu wasanii wote wakubwa ambao wamekuwa wakifanya poa kwenye industry ya muziki wetu wa Tanzania wako hapa. Kwa maana kwamba jana alikosa mzee mzima Rayvanny, alikosa mzee mzima Harmonize, lakini pia alikosa bwana mkubwa Alikiba, lakini wasanii wote ambao wamekuwa wakifanya poa kwenye game hapa nchini Tanzania bwana walikuwepo siku ya jana kutengeneza mazingira ya kumsupport bwana mkubwa Diamond kwenye hii concert yake ya Wasafi Festival. Sasa Diamond bwana mengi aliyazungumza, lakini kubwa zaidi ni kwamba alizungumzia kuhusiana na swala la yeye bwana kuwa na mawazo ya kuwa na pesa nyingi, kwa maana kwamba kuwa tajiri namba moja special duniani, kwa maana kwamba Diamond ana hiyo mipango bwana ya kuwa msanii tajiri namba moja duniani kwa ujumla. Sasa kwa hiki kitendo ambacho Diamond amekionyesha siku ya jana ni kama vile ametengeneza courage kwa wale ambao wanaopambana, kwa maana kwamba Diamond bwana miongoni mwa wasanii ambao kiukweli wamekuwa wakipambana kweli kweli. Kwa hiyo kwa hii kauli ambayo ameizungumza kweli ni kwamba imezua gumzo kubwa sana kwa mitandao ya kijamii na watu kuzungumza mengi kusema kwamba kwa haya ambayo ameyazungumza Diamond bwana anaweza, kwa sababu Diamond ni mpambanaji, lakini pia Diamond ni mbunifu, kila siku amekuwa akibuni mambo ya kumuingizia pesa. Kwa hiyo dhahiri sheria kwamba kwa hiki ambacho amekizungumza lazima atakitimiza. Ni kauli ambazo amezungumza baadhi ya mashabiki juu hiki ambacho amekizungumza bwana mkubwa Diamond siku ya jana. Kwa hiyo nimekusogezea tu hapo mpenzi Faddobo Media, huenda ikawa labda haukuifuatilia hii show ambayo ameifanya bwana mkubwa Diamond siku ya jana na wasanii wengine kwenye hii concert ambayo ameiandaa kwa ajili ya kuzindua Wasafi Festival ya mwaka 2024. Lakini kubwa zaidi ambayo nimekusogezea siku ya leo ni kwamba mwanadada Shilole baada ya kumsifia bwana mkubwa Diamond amemuibua mwanadada all the way from Marekani, ambaye anamzungumzia bidada Mange Kimambi. Hii ni kutokana na kile ambacho kimeonekana kwamba Shilole amemgusa bwana mkubwa Alikiba, kwa sababu kitendo cha kumwambia kwamba Diamond hana mpinzani, wakati watu wengi wanafahamu kwamba Diamond amekuwa akifanya competition na bwana mkubwa Alikiba kwa muda mrefu, lakini pia kuzungumza kusema kwamba wengine wana laana za wake zao, dhahiri sheria kwamba alimface bwana mkubwa Alikiba, kwa sababu Alikiba bwana ni muda mrefu sana amegombana na mke wake na wameachana, kwa maana kwamba Alikiba na mke wake mpaka hivi sasa bana hawako pamoja, na wengi walimzungumzia Alikiba tokea ameachana na mke wake bwana, kiukweli kama vile amepatwa laana hivi, kwa sababu kila ambacho amekifanya kwenye industry ya muziki imekuwa kama vile hakiendi hivi, na mpaka hivi sasa bwana hata record label yake ya Kings Music kama vile haifanyi poa hivi, na baadhi ya wasanii wengi sana ambao wamekuwa wakifanya kazi kwake wamekuwa wakimkimbia bwana mkubwa Alikiba, ikiwemo Chid na Kili aliondoka kwenda kwa bwana mkubwa Harmonize. Lakini pia tunaona juzi kati hapa kulienea kwa taarifa kwamba msanii wake Keituga naye pia ametangaza kuondoka kwenye record label yake ya Kings Music kuhamia kwa bwana mkubwa Diamond. Kwa hiyo dhahiri sheria kwamba hiki ambacho alikizungumza mwanadada Shilole alimface bwana mkubwa Alikiba, kwa sababu pia Alikiba na Shilole wana mabifu ya muda mrefu sana, na hii sio mara ya kwanza mwanadada Shilole kuzungumza kumsifia bwana mkubwa Diamond na kumkandia ndugu yetu Alikiba, ni muda mrefu sana. Nikukumbushe tu kwamba kipindi fulani hivi Alikiba na mwanadada Shilole walikuwa wakirushana sana maneno kwa mitandao ya kijamii. Hii ni baada ya Shilole bwana kuandaa event yake ambapo walikuwa wakisherehekea happy birthday yake, na ukweli ni kwamba wasanii wengi waliparticipate kwenye hii happy birthday ya mwanadada Shilole, lakini mzee mzima Alikiba hakuweza kufika kabisa wakati walikuwa na ukaribu na mwanadada Shilole. Hiko ndicho ambacho Muzi mwanadada Shilole mpaka kuanza kuzungumza kwenye mitandao ya kijamii kusema kwamba wakiandaa shughuli zao mimi huwa mwepesi sana kuwakimbilia, lakini shughuli yangu wamekuwa wagumu kuja kunikimbilia. Sasa ukweli ni kwamba wasanii wote ambao hawajafika kwenye shughuli yangu basi ni ngumu na mimi kwenye shughuli zao kwenda, kwa maana kwamba alimface moja kwa moja bwana mkubwa Alikiba. Na Alikiba alimjibu Shilole kusema kwamba hamtambui Shilole, na alifika mbali zaidi Alikiba kusema kwamba hajawahi kuwa na partner na Shilole hata siku moja. Sasa haoni kwa nini Shilole amekuwa akilalamika kumlalamikia Alikiba, kuna nini ambacho kinaendelea, au labda ametumwa na Diamond ili amchafue bwana mkubwa Alikiba, kwa sababu amini watu wengi wa karibu wa bwana mkubwa Diamond wamekuwa wakitumiwa na Diamond ili kumchafua bwana mkubwa Alikiba kwenye mitandao ya kijamii. Na hata kipindi fulani hivi tuliona Baba Levo alikuwa akitumiwa na bwana mkubwa Diamond kumchafua Alikiba kwenye mitandao ya kijamii tokea amefungua hii media yake julikana kwa jina la Clone Media. Kwa hiyo beef la mwanadada Shilole na mtu mzima Alikiba lilianzia hapo baada ya Alikiba kushindwa kuparticipate kwenye shughuli ya mwanadada Shilole. Kwa hiyo beef lilifika mbali zaidi mpaka Shilole alizungumza kufika mbali zaidi kusema kwamba yeye kipesa yuko juu kumzidi Alikiba, Alikiba ana laana ya mke wake, sijui tokea Alikiba ameachana na mke wake amekuwa kwenye wimbi la kutokuwa msanii kama yule ambaye watu wengi walimzoea. Kwa hiyo dhahiri sheria kwamba hata hii siku ya jana kuzungumza hivi mwanadada Shilole kumsifia bwana mkubwa Diamond, dhahiri sheria kwamba amemgusa bwana mkubwa Alikiba. Sasa baada ya kuzungumza hayo bwana, tumeona bidada all the way from Marekani bwana anamzungumzia Mange Kimambi bwana, kama ilivyokuwa kawaida yake bwana, yeyote yule ambaye atakayemzungumzia vibaya Alikiba lazima amzungumzie, kwa sababu tuliona kipindi fulani hivi Alikiba na mwanadada Mange Kimambi kama vile wana ukaribu hivi tokea Mange Kimambi atangaze kuwa na ugomvi na bwana mkubwa Diamond. Sasa Mange Kimambi bwana kupitia ukurasa wake wa Instagram bwana, ambayo ameifungua siku kadhaa zilizopita tokea ile akaunti yake kubwa ya kufungiwa, Mange Kimambi amekuwa akimzungumzia mwanadada Shilole juu hiki ambacho amekizungumza siku ya jana. Amezungumza kusema kwamba ukweli ni kwamba tunajua yanayoendelea baina yako wewe na Diamond tokea Diamond amekupa kitengo cha kuanza kuwapikia pikia hawa wasanii wake wakiwa huko kwenye Wasafi Festival, umekuwa ukipata kiburi sana kumzungumzia vibaya Alikiba. Fahamu ya kwamba Alikiba ni miongoni mwa wasanii ambao huwa hawana baya na mtu yoyote. Sasa kitendo cha wewe kumzungumzia Alikiba siku zote, fahamu ya kwamba hakuna mtu ambaye atakaye kusupport, na ikumbuke tu kwamba uko unafanya biashara ya kupika, na fahamu ya kwamba kuna mashabiki wengi sana ambao wamekuwa wakimfuatilia Alikiba, wanakuja kula kwako. Sasa uone kwamba inaweza ikakuchafulia keli ya kutengeneza mazingira ya huu timu. Ni heri ungesimama wewe kama wewe kuliko kufuatilia hizi timu ambazo zinaweza zikakufelisha kwenye aina ya biashara ambayo umekuwa ukiifanya. Kwa hiyo dhahiri sheria kwamba nakushauri tu mwanadada, embu epuka hayo masuala ya mabifu ambayo yasio na maana kwa hawa wasanii ambao wewe umekuwa ukiwasifia kila siku. Kweli ni kwamba simama kwenye biashara yako, sababu huyo Diamond atabiliki siku yote na saa yote. Mnaweza mkakosana na Diamond alafu ukapoteza kote kote, kwa maana kwamba ukapoteza mashabiki wa Alikiba ambao walikuwa wanakula kwako msosi, lakini pia ukapoteza mashabiki wa Diamond ambao walikuwa wanakula kwako msosi, endapo pale ambapo Diamond utagombana naye. Kwa hiyo dhahiri sheria kwamba simama kwenye msimamo wako, usiwe mtu wa kuwazungumzia watu vibaya, kwa sababu aina ya biashara ambayo unaifanya inagusa watu wote. Ni kauli ambayo amezungumza mwanadada Mange Kimambi bwana kumchana makavu bidada Shilole. Hii ni baada ya Shilole siku ya jana kuonekana kwamba kumsifia bwana mkubwa Diamond na kumkandia sana mzee mzima Alikiba, kufika mbali zaidi kuzungumza kusema kwamba wasanii wenye laana za wake zao, kwa maana kwamba tokea Alikiba ameachana na baby girl wake, Alikiba amekuwa akiingia kwenye wimbi la kupotea hivi kwenye game. Kwa hiyo dhahiri sheria kwamba hiki ambacho alikizungumza Shilole kilikuwa kimgusa moja kwa moja bwana mkubwa Alikiba, na wengi kuzungumza kusema kwamba kwa vile Shilole na Alikiba wamekuwa na mabifu, kwa hiyo dhahiri sheria kwamba tokea Diamond amsogeze bidada Shilole kwenye kuwapikia hawa wasanii wake kwenye hiyo Wasafi Festival ya mwaka 2024, basi ndugu yetu Shilole amekuwa akipata kiburi sana. Kwa hiyo dhahiri sheria kwamba hiki ambacho amekizungumza mwanadada Mange Kimambi amemtahadharisha tu Shilole kwamba asije akapotea kwenye masuala ya msosi kwa kuendekeza mabifu. Wewe mpenzi mfuatiliaji wa Media, una nini cha kuzungumza juu kile ambacho amekizungumza mwanadada Mange Kimambi all the way from Tanzania? Unahisi kwamba kitendo cha Shilole kumsifia bwana mkubwa Diamond na kumkandia Alikiba, unadhani kwamba itapoteza mashabiki especially kwenye upande wake wa masuala ya msosi? Hem, drop your comment hapo chini juu kile ambacho tumekusogezea. I hope mmeenjoy mtufikia. Fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo vipengele kale ambako na trend hapa Bio Media, ambacho tunaomba tu ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno ndio subscribe. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more.